Hapa kwa Champions League, watu wangu, hapa kwa Champions League nikiangalia hivi, Arsenal ndio timu pekee ambayo itasaidia Uingereza, kwa sababu timu zingine zote za Uingereza nikiangalia ni kama zitatolewa kwa mashindano, because Chelsea are out, Manchester City are out, Tottenham hata hiyo game kama pia kuna game wanafaa wapeane tu walkover because hawawezi, Tottenham hawezi piga comeback dhidi ya Atletico Madrid, they cannot. Hiyo ni kitu nakwambia saa hii. Liverpool ni wengine wanyonge. Of course 1-0 hapa mnaweza shinda game maybe 2 2-1, hata mnaweza shinda game 2-0 alafu mqualify. But hii Liverpool ya saa hii siamini hiyo timu. Galatasaray bado inaweza piga Liverpool. Galatasaray inaweza piga Liverpool. So Uingereza timu ambayo iko na nguvu, timu ambayo iko na uwezo, timu ambayo itaenda mpaka kwa hii finali ya Champions League. For me ni timu ya Arsenal. People are talking too much. Oh, Bayer Leverkusen itapiga Arsenal because first leg Bayer Leverkusen walitupea game nyingine tough mbaya sana. But hii second leg hata hizo bao mbili walifungwa walikuwa na bahati, manake zilikuwa zikuwe more. Goalkeeper wao alicheza kama yeye. This Arsenal team ni timu ambayo mnafaa mwichukulie serious. Saa hii si najisifu, saa hii imagine top of the Premier League table, Champions League quarter final, FA quarter final, Carabao final. Alafu wewe na kichwa chako mbaya unaamka unasema Arsenal inacheza shambolic football. Kwa utacheza shambolic football na ukuwe top of the Premier League table na quarter final vikombe mbili, finali ya kikombe moja. Arsenal is the best team in the world. Guys, I'm telling you. Najua kuna watu wanasema kijana anasema nini. Ukubali usikubali, Arsenal is the best team in the world. Inaonyesha vitu ziko mezani. Na hii season msipokaa rada, quadruple ni kama inakuja. Itabidi mkae rada. Manake hii timu ni mbaya.